Wakati wa chumba cha upasuaji.
Yes.
Asante.
Unamjua Hamisa wewe?
Mobeto.
Unamjua Hamissa Mobetto? Asikwambie mtu.
Mnamjua?
Akisimama anasimama.
Mama ananyumbulika. Yaani mtoto wa kike huyu hapa amepita. Hamissa Mobetto bwana ana vitu vyake. Hamissa Mobetto ni kama Wema Sepetu wa zamani.
Yes.
Ehe, yani akipita Hamisa, basi mtoto wa kike kapita.
Lazima ugeuke shingo.
Jamani.
Linanukia, lirefu, alafu kwamba lizuri linajua
Mama.
Basi kwani Wema Sepetu wa zamani alikuwaje na sasa yukoje?
kuvaa. Wema alikuwa wewe tishio.
Mbona mnamkatisha tamaa mwenzenu?
Hamisa si no, Wema ni mkubwa kwa Hamisa.
Kwa Hamisa
Sasa Wema Sepetu wa zamani.
Hamisa energy yake sasa hivi ndo energy ya Wema zamani.
ya zamani.
Wema yuko ndindindi vile.
Wema alikuwa hatari wewe zamani.
Anatembea na Mama Samia kila siku.
Japo Hamisa hajafika level ya Wema Sepetu wa zamani. Mtake radhi.
Wewe Wema, yani Wema alikuwa na vitu vyake jamani.
Hatari fire.
Wema akivaa, hata akivaa kijora basi kukalia koo watu wanafurahi, kijora cha Wema kitauzwa nchi tofauti tofauti.
Wewe kitauzwa balaa.
Hata Hamisa amefanya vizuri na endelea kufanya vizuri, na ninakwambia Hamisa akipita, akisimama
Mama
Mama.
anasimamisha.
Mke ya Aziz Ki.
Aziz Ki.
Madaktari wa ICU bwana tumemtembelea.
Asante.
Lengo tumuone uso kwa macho, tumuulize maswali yetu, uhusiano wake na Aziz Ki, amekubalije kuachia Waarabu mume wake jamani akakipute, ye yuko da.
Jamani.
Jamani wanawake wenyewe tu wavumilivu sana.
Mna uvumilivu mkubwa
Mimi
Yaani wanawake sisi
sana.
niliwaambia
wavumilivu.
Sana, mna moyo wa chuma.
kwanza mimi ningemwambia Hamisa, labda niongee na dadangu.
Yes.
Maana wacheza mpira kama madereva wa malori.
Unajua kuna vitu vina sauti yako. Sauti ya Mai inatembea TikTok kwa wacheza mpira wote.
Nimeiona,
Ndio.
Wote.
nimeshangaa.
Kweli.
Usicheze na wacheza mpira wewe.
Kabisa.
Wacheza mpira kama madereva wa malori.
Tena.
Hamisa anajua, anajua, anajua
Anajua
Anajua tena.
tena.
licha ya kujua kwake kote, lakini tumsihi tu kwamba Hamisa, rudi kwa mumeo.
Ndio, ndio. Ndio.
Yes.
Kwa kweli.
Dar es Salaam toka, rudi kwa mumeo.
Long distance hiyo inakuwa ina hatari zake.
Kama ulijijua wewe ndio unataka ni influencer, sijui influencer, ungeacha kwanza usiolewe umalize mikataba ya watu.
Influencer. Ya kiinfluencer.
Ndoa haisubiri influencer, sijui influencer. Hamisa, rudi kampikie dona mumeo.
Bwana we.
Mimi kinachonitia wasiwasi, wanawake wa kule wote Waarabu
Hey. Hey. Hey.
We. Hawahitaji malesi wigi,
Na wanapenda watu weusi.
na wanapenda watu
hawahitaji nini?
Watu weusi.
Wewe wanapenda tosi.
Vibaya.
Hey, Kitukuru, passport unayo? Twende mdogo wangu katafute maisha.
Kwa sasa kitu kula wakati wa formation wazizikie.
Si huko wanapopenda watu weusi.
sasa akienda huko Arabuni.
Umenishtua.
Sio Aziz Ki. Si wanawake kule wanapenda watu weusi.
Ndio.
Ungana na sisi madaktari wa ICU moja kwa moja mpaka dukani kwa Hamisa. Vizaazani vingi.
Asante. Bwana we.
Enjoy.
Hatari ilikuwa.
Hapa duka jipya Hamissa Mobetto jamani, Kinondoni kuna mavumbai jamani.
Pako bize lini
Pako
Pambe
Kinondoni bwana?
bize sana.
tu na unaambiwa nauza magauni mpaka magauni tena. Yaani leo
Kabisa.
Kwa kamlipa Gigy Money ndio anamtangazia sasa hivi.
inshallah.
Yaani kwa kifupi Hamisa, Maimartha na baadhi ya watu wao ndio wakali wa hizi kazi.
Kutoka Gigy Money umekula Manguli
Kabisa kabisa, sikwambie mtu.
Yes.
Na leo madaktari wa ICU tumesema lazima tuende kwa Hamisa
Kabisa.
Mobeto.
tukaone mang'amu yake.
Basi amerudi jamani.
Nani?
Amerudi.
Nani?
Yuko huku mume wake amwachia nani?
Hivi alienda kumchukua mume?
Yes, sema. Lakini mume wake harudi tena mwenzangu, yuko na Waarabu.
Arudi tena yeye. Yupo na Waarabu.
Mimi naona bora.
Wameshakubaliana.
Kisheria, kisheria.
Bora wapi bwana huko?
Mapema sana itakuwa akae kule kule kwanza amuhendo mume au nimekosea?
Huko ndo palimfaa.
Mimi nilisema.
Tumepitia kwenye ndoa akae amuhendo mume wake vizuri, afu akikaa akirudi huku kuna shida maalum. Sio unarudi rudi tu.
Lakini nikwambie ishu moja ya Hamisa, yule ni influencer, ana biashara zake, ana vitu vyake.
Nalo neno. Yes. Hivyo.
Damai, maisha sasa hivi.
Mume ni sawa, lakini sasa itakuwaje?
Nanukuu sauti yako.
Lazima jua.
Nanukuu wacheza mpira kama nani?
Ndio, ndio.
Twendeni jua sio katubamba. Jamani, tunaingia kama ifuatavyo. Mimi naona kama vile Mai ndo ungetangulia, unajua?
Unamtoa chambo.
Natambua
Na hivi umekuwa mrembo. Leo yani umependeza kama siku zote.
Sio kwamba itaonekana ndio. Jamani, hodi, tunataka magauni jamani.
Hatari.
Magauni ya Hamisa. Hamisa zoezi analipanga. Juu tena.
Bwana hapa sio huko.
Jamani hapa.
Ya.
Huko kwa sehemu nyingine naye Kitukuru.
Si hapo hivi. Odi. Odi. Oh, Kitukuru changamka bwana.
Mbona umezima?
Kitukuru sasa vipi mbona umezima taa? Yuko wapi?
Jamani, sehemu nzuri unatuzimia.
Mbona umetuzimia taa?
Afu wewe dada wewe hujaolewa wewe?
Eti. Odi.
Au yupo?
Huko njia nyingine ya kutokea.
Na sisi wenyewe tuna taa yetu.
Jamani, Mobeto style.
Jamani, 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 kuna sale, kuna sale, kuna sale.
Wewe unatongoza muongo mkubwa.
Nani tena huyo?
Kijana wangu mmoja hivi.
Jamani.
Okay, unaitwa nani?
Amiri.
Amiri. Ni mfanyakazi hapa?
I mean, kwa nini yule
Hapana, huyu mtu wa delivery.
Mimi dereva tu.
mtu wa dereva?
Delivery wa Mobeto.
Kwa nini yule dada amezima taa?
Na umenenepa.
Eh? Eti.
Afu kamera ile pale. Hamisa!
Hamisa.
Mrs. Aziz Ki.
Baby.
Jamani, Hamisa, duka yake kubwa haya mashallah.
Mai usiniangushe hapa.
Hapa ndo anafanya rekodi hapa.
Ah. Kwa hiyo hichi kitu kimewekwa kisichafuke.
Okay.
Wewe njoo. Katotoli. Sio Katotoli si huyu hapa.
Kata.
Hamna, hayupo.
Yuko wapi? Huyu hapa sikatotoli. Eh? Huyu Hamisa.
We katoto.
Hamisa. Basi Hamisa we.
Si Katotoli huyu hapa Katotoli.
Ndugu jamaa na marafiki, njoo tusalimie.
Jamani, njooni mtusalimie.
Huyu mwembamba sana sio Katotoli.
Jamani, madaktari wa ICU leo tumekuja kutia baraka kwenye mall.
Yes. Mobeto style. Yaani hapa kila kitambaa.
Karibuni sana Mobeto Style.
Yaani hapa kila nguo, mikato mikato.
Kuna nguo za aina tofauti tofauti.
Ah, hii ndio ile ya Gigi eh?
Nguo quality nzuri ya
Ndio hii ya Gigi.
Gigi.
Gigi. Quality nzuri kabisa. Mrs. Aziz Ki ndio sehemu ambayo anapata riziki.
This is Aziz Ki. Ndio.
Jamani, tuje tumuungishe kwa ukubwa.
Sana sana nzuri, yani hii ukivaa kama bwana amekuacha anakurudi.
Material nzuri eh?
Anakurudia.
Kabisa.
Yaani kama una njaa unakuwa umeshiba automatically.
Karibuni sana Mobeto Style.
Yaani
Mai, eti kama unajua unakuwa umeshiba.
umeshiba, umeshiba.
Ndio. Na mimi najua ninachokipenda kuhusu Hamisa ni miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa consistent.
Yeah.
Hivyo.
Yaani wasanii tumewaona wengi wanaanzisha biashara zinakuja zinawashinda.
Hivyo.
Ndiyo kaleta mzigo mpya mwenyewe mashallah safi.
Ah, mashallah.
Mizigo ile pale mingine.
Mumuungishe Hamisa.
Jamani.
Ana vitambaa vingi.
Lakini sasa yeye mwenyewe mbona hatujampata? Tuna maswali mengi.
Anashona. Hebu apigiwe simu kwanza Hamisa, apigiwe simu.
Eti mpigieni simu Juma namba yake sinayo.
Yaani leo unakimbia unadhani sisi namba Hamisa hatuna.
Eti.
Eti.
Mbona kazi rahisi sana. Hamisa my love.
Tuwashieni AC kidogo jamani.
Apokee sasa wakina Hamisa jamani. Tumeona na mzigo mpya.
Au AC hamna, umeme umeisha. Umeme upo?
Tuwashie mwaya.
Inawezekana umeme umeisha.
Alafu Hamisa ni mgumu kujibu message, mimi ananiuzi.
Dada yeye ndio kwanza amepewa kusimamia, ila anavyokimbia utazani Mobeto mwenyewe.
Yani.
Na yuko online.
Yeah.
Na kwa hali hiyo kaambiwa asimamie tu.
Eti utazani Mobeto.
Haya, ungekuwa Mobeto, maanake angekuwa Mobeto hapa angetupokea vizuri mtoto wa watu. Lakini dada anavyokimbia.
Nampigia simu haitoki.
Haitoki?
Au dada ametoroka kwao huyu?
Anakata.
Inawezekana.
Yuko online. Ndio, si hapo online ananikatia.
Hapana. Serious.
Hana neno lakini huyu. Au kashatuona.
Anasemaje? Mbona sikia kama mtu anapiga makelele?
Basi ndio tunaondoka. Maki Hamisa naye ashike simu.
Mwambie dada. Halo.
Hey.
Ndio kazima. Ndio hivi mastaa wanatakiwa wawe makini.
Yeah.
Kuweka watu yes. Unaona kama hivyo ndugu jamaa na marafiki.
Mnaweka wasaidizi ambao hawako reception.
Mambo. Mambo vipi kaka?
Mambo kaka, karibu.
Salama. Naomba uje usikilize mara moja basi Nyamo. Alafu kaka anaonekana mkarimu sana. Karibu my brother.
Hapana, hapana.
Samahani, sisi hapa tumekuja kuna nini? Kucheki Hamisa kama leo tutamkuta.
Hayupo.
Hayupo. Wewe ni nani hapa?
Hayupo.
Yeye hayupo.
Yeah.
Lini atakuwepo?
Sijajua ratiba yake.
Lakini leo hajaingia kabisa.
Yuko nchini au yuko kwa mumewe?
Eti.
Iko nchini.
Wewe ni ndugu yake? Ulikuwa unafanya kazi unasomea. Ni ndugu yake?
Mbona mnatuchungulia
Wewe.
Unaona sasa mambo kama nyinyi si ndugu zetu kabisa nyie jamani.
Eti.
Mbona mnatuchungulia?
Wewe ni ndugu yake au ni fundi?
Hapana.
Ni mweka hazina.
Ulikuwa unataka kusemaje?
Ah ah.
Ulikuwa unataka kusemaje kaka?
Nadhani hatupo kiofisi jamani.
Ni?
Amefunga.
Yeah.
Mmefunga leo mpo kiofisi sababu ya hii mizigo.
Okay. Wewe unasema mmefunga, kwa hiyo wateja wasije, msimfukuzie mwenzenu wateja.
Taalam.
Kitaalam.
Haya, na mimi naona.
Kitaalam. Kitaalam. Jamani kwa nini eh?
Ah, sawa.
Msalimieni Hamisa mwambie tunampenda. Hongereni sana kitaalam.